Aje aje, si ndio huyo Mungu? Mungu ndio huyo bwana. Kwa Mungu aonekana kwa macho haya ya fikira. Ni nani Mola mwingine ambaye atakuleteni usiku ambao nyinyi mwapata kutulizana katika usiku huo, taskununa fihi. Angalia Mungu ufundi wake katika usiku ambao nyinyi mwapata kutulia. Kumbe ule usiku umeandaliwa special kwa sababu ya utulivu wa mwanadamu. Gari lake linaingizwa gereji, kama ni pikipiki inaondoshwa ile oil, inabadilishwa oil, inatengenezwa matirio mengine. Ndio katika wajaalna laila libasa, lakini nyingine wajaalna naumakum subata, tumejalia ule usingizi wenu subata ni starehe ya miili yenu. Mwili umechoka, mtu amelima mchana na majikazi kama mazigo, anaamka analala uko hoi, anaamka yuko vizuri na hakunywa dawa. Kwa nini? Mwili wako umetengenezwa kutokana na kule kulala, pia ni dawa. Na ndio maana mtu akikosa usingizi, daktari tu akisha kutazama kwambia wewe una matatizo, hulali. Na mtu akitolala kwa siku tatu nne anaweza kupata uchizi. Usione usingizi una rehema, ni rehema kubwa pia, ni Mungu huyo. Wewe unataka mambo gani? Ndio kwa sema, mnasemaje in amsaka rizqahu bal lajju fi utuwin wa nufur. Mnasemaje kama siku Mwenyezi Mungu ameamua kuzuia riziki zake, mvua mwaka mzima hainyeshi na maji yamekauka, watu wanapanda vinakufa, mwaka inanyesha mvua kubwa kubwa, watu wanakimbilia mashambani, wakishaweka mbegu hiyo imekwenda. Mnakaa mpaka vikifa, naleta mvua kubwa kwa sababu mkipanda hiyo, mwaka umepita, mwaka wa pili, simu kwa serikali, jamani, tunaomba huku tunakufa njaa, hata huku tunakufa njaa. Rais anasaidia saidia, mara asema serikali haina shamba bwana, nyinyi mwangalie kila mmoja ujanja wake. Bado hamjasikia nyinyi kwa marais waliopita. Hatusemi hakuna rais aliyewahi kusema serikali haina shamba, maana yake hawezi kukuruzuku wewe. Kazi ya riziki ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu, kusoma dini kuna jambo kubwa, kwa sababu ndani yake tunamsomea yule Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nimesema hapa kwamba tumeswali swala moja malipo tofauti. Kwa sababu gani? Naam, kwa sababu mtu analipwa kutokana na ilmu. Hata serikali inajua mtu aliyesoma mpaka form 4 akapata kibarua, mshahara wake hauwezi ukalingana na mtu aliyefika form 6 mpaka chuo kikuu akapata degree mpaka master, hawezi kulipwa mshahara na mtu aliyefika ngazi ya cheti. Ngazi ya cheti hawezi kulipwa mshahara wa mtu aliyefika diploma. Diploma hawezi kupata mshahara na mtu aliyepata degree. Degree hawezi kupata mshahara sasa mtu aliyepata master. Ndio watu wote sasa ni wasomi. Nikizungumza tu mnaelewa. Watu wa shamba, watu wa shamba, watu shule sekondari zimejaa kila mahali. Watu wanajua zile ngazi. Kwa hivyo hivyo Mungu hawezi kumlipa mtu ambaye hakusoma dini yake kabisa. Amlipe sasa na mtu ambaye muda wote anamsomea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malipo hawezi kuwapa kuwa sawa sawa. Kwa lazima dini tuisomeni. Nachokusudia hapa, tusiachie watoto wadogo wakasoma tu, na wazee tusomeni kwanza. Man taallama mas'alatan, hadithi ya Mtume Muhammad, mwenye kujifundisha masala mamoja. Yaani wewe ukaja msikitini ukauliza, shekhe, mimi leo nataka nijue kule kutawadha nguzo zake ni ngapi, niandike hapa.